Fedha.
Lakini pia inakuwa ni obvious pia.
Eh.
Obvious.
Waziri mkuu ina maana kuna difference, kuna mabadiliko yatatokea.
Mm.
Haitakuwa kama ambavyo alikuwa nyuma. Sasa kwa sababu hiyo DJ Kobo sijui unatupata, tuteue rasmi mtu ambaye atakuwa ni si tuseme waziri, tunamuita waziri wa Flyover Bongo FM.
Mhm.
Waziri mkuu
Wa Flyover Bongo FM.
Ah.
anateua nani kwanza?
Mimi ndo nateua. Mimi nimepewa jina.
We ndo
Eh?
Au nianze kutembea tua tua.
nanili? Ah ah. Sasa yule kwani katembea? Nanili katembea? Spika katembea?
Yule, we.
Eh.
Jina, kwa mimi speaker. Nachanganya. Nakuwa nawaza mimi ndio yule mtoa jina au yule anafanya hivi.
Mm.
Wanya. Wap. Wap.
Wewe utasoma jina, si umeletewa jina?
Sawa,
Kobo, kuna watu wetu wanasema wanya.
Utalisoma.
kwa mamlaka niliyopewa, DJ Kobo tuko vizuri.
Ndio.
Kwa mamlaka niliyopewa, naomba nimtambulishe kwenu waziri wa kipindi cha Flyover Bongo FM kila Jumatatu mpaka Ijumaa, na mkabidhi vitita kutoka kwa Mshua ili watu wavimbe Novemba.
Ah.
Naye ni anzeni upige makofi ya bado.
Ah, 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 ah.
Hatari. Said LUAMBANO.
Oho.
Mbona uduai dua mkuu? Yaani fanya kama umechanganyikiwa. Fanya kama uelewi, fanya hivi. Mshukuru Mungu.
Ah,
Yaani Mungu wangu.
sasa mimi nawaza nachokiwaza, mbona kama waziri akufanya kama alivyofanya LUAMBANO.
LUAMBANO anazingua huyo. Yaani hata waziri
Hivi LUAMBANO amemwona kweli waziri alichokifanya?
akuona mwenzake
Baada ya
Waziri
alikaa kwa bashasha, yaani akaanza akashangaa.
wewe unatangaza hapa eti wewe una kwanza hata wale kwanza unajua ule pale jinsi ilivyoletwa haijafika kienyeji yenyeji kama hivi.
yani
Wewe sasa unataka tufanye nini zaidi hapo?
Jina limetoka Ikulu, unanielewa?
yes, kuna yes, kuna ni kiongozi au yule ni mwanajeshi ni yes kabisa, na
Jina limetoka Ikulu, limeletwa pale, unanielewa eh? Jina limetoka Ikulu lile.
akamkabidhi spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yule ni Brigadier Jenerali Nyamburi Mashauri.
Okay. Yes.
Mashauri.
Brigadier Jenerali
Bwana.
Ambaye na yeye ameagizwa na
yule ndo msimamizi, amini mlinzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yule mpambe wake.
okay. Okay.
Hivyo kuna kuwaga na mpambe na mlinzi.
Ndio. Ambaye
Ase bwana
Wewe
sasa na yeye ameliwasilisha kwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye
aliagizwa na rais wa Jamhuri. Sasa ungekuwa hata utaratibu kama hivyo, afu mnataka ni duae, duaeje?
akalisoma mbele ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa
bunge
Sasa ile yani ile unaona, umeona ile sasa kwanza jinsi ilivyo.
Tanzania.
Alafu niwaambieni kitu kimoja kingine ambacho kilimshtua zaidi waziri mkuu Mwigulu Nchemba.
Ndio.
Kwenye orodha ya watu ambao waliwekewa makadirio, yeye hakuwepo kabisa.
hawapo, hayupo kabisa kabisa kabisa
Hivi unajua hata watu hawakuwaza eh?
Unajua
kabisa.
LUAMBANO, mimi nachokiwaza mimi ni kwamba, si ndio?
Yaani hakuwaza kabisa.
Wewe kwa mfano wewe ndio unaenda kuteuliwa kuwa waziri mkuu, huna taarifa hizo, si ndio? Sasa imetokea ile siku sasa labda pengine siendi.
Hivi hata viashiria kuviona kweli?
Umeona, labda siendi kwa sababu la hivi hivi.
Unaweza unaenda kukabidhiwa waziri mkuu, unaenda kukabidhiwa waziri mkuu.
Alafu kule unasoma haupo.
Hata viashiria uoni.
Lakini sasa ile siku ya kumteua lazima kila mtu awepo, kwa sababu huwezi jua kawa ni wewe.
Ni wewe kwa dakika chache kabisa, baada tu ya kutaja jina lake imekata kiu ya wengi
Lazima kila mtu awepo.
Yani uteuzi wa waziri mkuu umefunga kamdomo.
Ndio. Kamdomo.
kabisa.
Yaani kamdomo fyu.
Licha tu ya kamdomo, mimi binafsi nafsi yangu imesuuzika kabisa kwa dakika kama 5 tu za kumsikiliza Mwigulu, kwa sababu kwanza amegusa engo zote ambazo ni za maumivu.
Mimi ndio kabisa.
Engo mfano engo ya majibu mabaya. Hakuna kitu kibaya kama lugha. Lugha ni kitu simple sana, lakini kuna tofauti mtu akikwambia bwana mimi hii siwezi, lakini na mtu akakujibu no, kuna ukomavu, lakini kuna lugha ambayo ukimwambia mtu inamuumiza mara saba yake, tofauti na kile ambacho kimetokea.
Kabisa. Lakini ukiwa mwanasiasa lazima uwe mkomavu, Irene.
Kunaweza kukatokea kwa labda ni janga fulani.
Ndio.
Ukizungumza in a polite way, tunaweza kuunganisha hisia zetu na kile unachozungumza ama lugha unayotumia. Lakini kutokea janga fulani, alafu bado uzungumze kwa toni fulani ama majibu fulani ya shari shari hivi, maumivu yanaongezeka mara mbili yake. Kwa hiyo kwa mimi dakika zangu kama 2 hivi 3 hivi nimempa, lakini nikaona yani anakutuliza moyo. Mimi nimeishi kwenye familia ya kimaskini, najua umaskini nimeuishi, sijausoma.
Tamsikia. Si sauti yake ipo, tutamsikia.
Tuendelee na wengine jamani, ipo kabisa.
Lakini pia kitu mimi pekee ambacho nimekipenda zaidi ni namna ambavyo ule usiri, yani hajulikani ni nani ambaye atakuja kuwa waziri.
Huo usiri nao amepatia.
Watu wamekuwa na mambo yao ndiyo pembeni, atakuja kuwa huyu, atakuja kuwa huyu, lakini kimetokea kitu kingine cha tofauti, yani kama surprise, kila mtu haamini. Hiyo ndo nzuri, usiri safi.
Mimi nawaambieni, yani katika kitu ambacho si niseme serikali au rais amewini ni kumteua Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba.
Ndio.
Yaani kuna namna fulani hivi amekata mazoea. Yaani ametengeneza ile hali ya kutozoeleka.
Kabisa.
Kwa sababu kuna baadhi ya matarajio watu ambao tayari walikuwa nayo kwamba asilimia kubwa tunampa huyu kwa sababu huenda alikuwa ni mtu fulani, asilimia kubwa baada ya huyu huenda ni huyu, baada ya huyu ni huyu. Lakini hiki alichokifanya ni kukata ule mzizi wa mazoea, kuzoeleka kwamba inawezekana nyinyi mkawa mnanifikiria kwamba mimi nataka kutengeneza serikali yangu katika mlengo huu, sawa?
Ndio.
Mlengo huu, kumbe isiwe hivyo vile ambavyo mnatarajia. Mimi niko kwenye right track ambayo nataka serikali yangu iwe hivi, na huyu ndiye namwamini, tofauti na ninyi ambavyo mlikuwa mnafikiria. Kwa hiyo ni hali ya mazoea fulani hivi amekata na kuonesha kwamba yeye anaendelea kusimamia misimamo ya kuitengeneza Tanzania ambayo kila mtu anatamani kuiona.
Nafikiria, yeah.
Na niwaambieni kitu kimoja, tunawezekana mtu akawa afahamu. Sawa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameteuliwa, tutamsikia kwenye speech yake. Lakini pia inawezekana haufahamu anakwenda kufanya nini.
Yep.
Sawa?
Ndio.
Yes, anakwenda kufanya nini kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fahamu na ujue kwamba yeye ndiyo mratibu wa sera na shughuli za serikali. Kwanza, hiyo ndio kazi yake, kuratibu sera pamoja na shughuli za serikali. Lakini pia yeye huwa anaunganisha vyama vya siasa pamoja na serikali. Kwa hiyo hata vyama vya siasa pia huwa vinapitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwasilisha vitu vyao, changamoto zao kwa serikali.
Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Lakini pia yeye huwa anaongoza na kuratibu shughuli za serikali bungeni. Ukiachana tu na hizo sera pamoja na shughuli za serikali, lakini yeye pia ndo anaongoza pamoja na kuratibu shughuli za serikali kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano
Wa Tanzania.
wa Tanzania. Lakini yeye pia ndo huwa mwenye mamlaka ya kuchapisha nyaraka za serikali. Sawa? Lakini pia kuratibu na kusimamia maendeleo ya sekta binafsi na uwezeshaji pia wa wananchi kiuchumi. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa majukumu ambayo waziri mkuu anakwenda kuyafanya, kusimamia pia na kuratibu shughuli za dharura, sawa, na maafa ikitokea.
Majukumu ya waziri mkuu.
Na ndio maana unaona ofisi ya waziri mkuu, chini ya ofisi ya waziri mkuu ina vitengo vingi. Ukienda pale ofisi ya waziri mkuu ina kitengo cha maafa, dharura.
Vingi sana.
Ikitokea jambo lolote, waziri mkuu unamkuta yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nini. Kwa hiyo ni kama vile kiungo mchezeshaji kwenye maeneo mengi sana ya serikali, yanategemea uwepo wake, yanategemea uratibu wake na usimamizi wake. Kwa hiyo anakwenda kutekeleza majukumu mengi ambayo huenda mengine tulikuwa tunayashuhudia na kuyaona, ila tulikuwa hatujui hili anafanya nani. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa majukumu yake waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mteule.
Ndio majukumu yake, si ndio? Binafsi natamani sana kusikia kila ambacho amekizungumza mara baada ya kuwa ameteuliwa. Natamani
Mheshimiwa Spika, pamoja na Tanzania kuwa nchi tajiri, bado tuna asilimia isiyopungua 8 ya Watanzania.
Na waziri mkuu wa flyover kuwa na adabu.
Nazungumza sasa ni nyie wafanyakazi wa umma.
So umeniteua mwenyewe.
Fanyeni kazi kwa utaratibu. Nisije kukuuliza dada, umeme nilikuwa naingiza sijui luku yangu haikubali, unijibu unavyojisikia.
Ndio.
Hii nchi ni yetu wote. Nijibu kwa utaratibu. Usipoweza kunisaidia nielekeze kwa mtu mwingine kwa upendo. Yaani sijui tu, lakini mheshimiwa ajue tuna imani ambayo Ni kubwa sana sana kwake.
Tuna imani naye, si ndio?
Yaani tuna imani naye kubwa sana.
Ehe.
Sijui sasa akituangusha itakuwaje, lakini maumivu yatakuwa ni makubwa kwa sababu imani ni kubwa sana.
Yes. Yeah. Mimi kwa kweli kwanza nimefurahi sana kusikia alivyozungumza maneno yale kwamba anatambua maisha ya kuishi kwa mlo mmoja.
Sure.
Yes, anatambua maisha ya kumaliza vyuo afu kakaa kusubiri ajira kwa muda mrefu.
Yani
Amezungumza anatambua maisha ya kulala kwenye nyumba ambazo zinavuja. Amezungumza maneno yale kwa hisia sana. Na maana inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo anatambua maisha ya Mtanzania namna alivyo.
anamaanisha
Lakini pia kitu pekee ambacho amekizungumza, amesema baada ya kumaliza chuo alikaa na akaanza kufanya zile shughuli za kubeba matofali, umeona?
Zege.
Zege, kubeba zege, umeona? Inaonyesha ni kwa jinsi gani haya mambo hayaji hivi hivi. Yaani kuna namna fulani hivi mpaka mtu unaitwa ni kiongozi ambaye ni mwajibikaji, na maana yale maisha umeyaishi, unatambua nini ambacho unakifanya.
mtu unapambana.
Kwa hiyo mimi binafsi ni kiongozi sahihi na naamini atafanya makubwa sana huko akianza majukumu yake. Yeah, kabisa.
Tumempitisha kwa hiyo, Ai.
Ah?
Ai. Ai. Ai.
Kijiwe hakiwezi kuwa na mashiko kama hakina wazee. Kudiscuss, kutoa mtazamo na kukupa hatua. Wazee Nondo wamekaa kwenye flyover.
Majukumu ya kisiasa yanatufanya tumkose mtu kama Keisha kwa sababu ya ukae chini utunge nyimbo bado tena uwe
Yeah.
Na yeye usikute na yeye pia anasema alhamdulillah mnipunguzia mzigo kukaa chini kuandikia.
mambo yanakuwa mengi. Amna kitu kishakizoea umekizoea. Sasa siku ya jana tulizungumza mengi, siku ya juzi, lakini moja ya kitu ambacho tulikizungumza na tukaona kuna mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu kosa la uhaini.
Hey.
Nani akifanya nini anakuwa ni mtuhumiwa wa kesi ya uhaini. Je, nyinyi mnajua?
Mimi binafsi nilikuwa ninafahamu kwa uchache, yani nahitaji kumsikia zaidi, yani juu juu nahitaji kumsikia zaidi huyo mwanasheria ili niweze kuelewa zaidi uhaini una maana gani.
Juu juu tu.
Labda kama LUAMBANO utakuwa na detail kwenye swala zima la uhaini.
Labda LUAMBANO atusaidie, maana naye anakuwaga anajuaga juaga kidogo.
Maana mimi kwenye uhaini hapo kwa uchache sana naweza nikaeleza, lakini
Uhaini.
kwenye uhaini
Uhaini, uhaini.
Uhaini ni kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, kwa sababu mimi sio mwanasheria, lakini uhaini inasemekana ni kitendo cha kuipindua nchi, kama unataka kuipindua nchi.
ndio.
Sababu nyingine hata
Ama vitendo vile vinavyoashiria